Yule, Yesu ni yule yule jana, leo na milele. Yesu ni yule yule jana, leo na milele. Mpe Bwana makofi, sadaka ya makofi yako. Amen. Tunaweza kuketi tunapo.
Asante sana ndugu Steve na Emathe kwa kuongoza kwa uchangamfu sana kipindi hicho. Wakati huu tutafanya introduction kwa sehemu ya Laisamis, West Pokot, Sagana na Nyeri. Na kwa sababu si watu wengi, tutafanya hizo zote nne kwa wakati mmoja. So nauliza Laisamis, karibu. Kuna West Pokot. Ili hao wamekuja mmoja mmoja, na tena kwa sababu ya umbali na gharama. Tuko na Sagana na tena tuko, hii ni kutoka Kirinyaga County, na tuko na Nyeri County. Emo ile ya, ako area. Hao pia wamekuja, isipokuwa Sagana, hao wamekuja moja moja. So tuanze na wale ambao wamekuja wawili. Mchungaji Philip Kirimo aweze kuintroduce mwenzake, alafu wengine watataja jina na mahali.
Bwana asifiwe. Salimieni wapendwa. Bwana apewe sifa. Ningependa kuzungumza kwa lugha hiyo kwani nyinyi ndio wengi, lakini naweza kuizungumza kwa Kiingereza pia. I can also speak in English and also, but the majority, we move by majorities so that they can also hear my testimony. My names, jina langu naitwa Pastor Philip, ama unaweza kunitumia jina Lee Philip Kirimo. Kwa wale ambao wametoka Central Kenya, jina Kirimo ni so strange. It's a very strange name. Sitaki kusema inasemaje. Lakini ninapokuwa pale, kwa sababu niko Central, wachungaji na hata washirika wengi huwa wananiuliza, "Pastor, mbona ukatumia jina hilo?" Nawaambia mimi ni mjinga wa mambo ya hapa duniani, lakini mambo ya mbinguni Bwana amenifunulia. Praise the name of the Lord. So, ukiniita Pastor Kirimo nitafurahi, Pastor Philip, that's my name. Kanisa la Sagana lilianza 2004. Baada ya mimi kutoka Kiambu Bible Baptist Church, nilianzia katika kanisa la Bible Baptist Church la Kiambu 1980 mpaka 2000. Okay, sawa. Ya upate nafasi. Kwa ufupi tu nilikuwa nataka kusema kwamba tulikuwa katika chumba cha kukodisha, lakini nataka kushukuru Bwana. I want to take this opportunity. Nataka kushukuru kanisa hili la Mount Kenya Bible Baptist Church na pia ushirika wa Mount Kenya Baptist Fellowship. Baada ya mimi kuja hapa na kuwa mshirika mmoja kati ya members wa fellowship, baada ya miaka 15 katika nyumba ya kukodisha kupitia kanisa la ama katika ushirika huu unaoitwa Bible Baptist Fellowship ya Mount Kenya, nimeweza kuingia katika chumba ambacho kimekuwa kanisa kubwa la 50 by 30. Oh, praise the name. Katika kanisa lililoko Amerikani kupitia Bible Baptist Fellowship ya Nanyuki na kupitia mchungaji Kibera, nitamtaja tu kwa sababu kuna ile director, kuna hiyo ofisi za Mount Kenya, wakiungana pamoja mwezi wa pili mwaka huu waliniita na wakaniambia, "Philip, your prayers have been answered." Na hivi sasa tunaenda kujenga jumba ambalo tuta worship, and we are worshiping in a magnificent wonderful house ambapo sasa Bwana tunamuinua.
Kwa kweli tunasema Bwana awabariki fellowship hii, usikose kuungana pamoja. Fellowship hii tutaenda mbali. Ninataka kukuhakikishia wewe uliye katika chumba kidogo ama uliye katika chini ya mti, kanisa hilo Mungu analifahamu, na siku moja ya siku utashuhudia jinsi Mungu hufanya miujiza yake. Hivi leo nimemleta ndugu yangu anaitwa Shedrack Munyao, Baba Mudhamia. Amekuwa msaada kwangu, amekuwa kimbilio langu ninapopata kushindwa na ninapovunjika moyo, amenishikilia. Na sitaki kuzungumza zaidi, lakini nataka kusema amekuwa baraka na yupo pamoja nasi leo, na ningetaka tu awasalimie bila ushuhuda mrefu kwa sababu ya wengine.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa majina yangu naitwa Pastor Shadrack Kamunyao, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Na hudumu katika kanisa la Bible Baptist Sagana chini ya uwepo ya mchungaji Philip. Namshukuru Bwana kwa sababu ya umbali ametutoa na mahali tumefika, tumeona neema na mkono wake Bwana ukiambatana pamoja nasi. Bwana awabariki. Mimi nimetoka eneo la kaunti ya Kitui lakini naishi Kirinyaga. Bwana awabariki sana kwa muda wa miaka 25.
Bwana apewe sifa. Kwa majina ni Pastor James Moile, nimetoka sehemu ya Narumoru, Crossroad Worship Bible Baptist Church, kwa pale Murero. Mungu awabariki.
Bwana asifiwe sana. Majina yangu ni Peter Katonga. Mimi ni missionary ndio nyumbani Nanyuki, lakini Bwana akanituma huko Laisamis. So, nashukuru sana kuwa pamoja na nyinyi. Tuzidi kuombeana. Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni Julius Korir. Mimi ni mwenyeji wa hapa Naibo. Nilitumwa na Mungu na niliitwa na Mungu maeneo ya West Pokot. Nimekuwa na miaka 6.5 kwa sasa. Ninamshukuru Mungu na waomba wazee kanisa hili muendelee kutuombea sana kwamba Mungu aendelee kutusukuma mbele kwa huduma yake. Mungu awabariki.
Asanteni sana. Hasa hao wawili Katonga na Korir wamepitia changamoto na majaribu. Katonga juzi akaweza kumpoteza mtoto wake, lakini najua si kumpoteza mtoto, ameenda mbinguni, ametangulia kwenda mbinguni. Korir naye akaweza kupigwa jicho na jiwe, uso na kwa jiwe, na amekuwa na maadui wengi, mashtaka ya uongo pale West Pokot. So tuendelee kuwaombea hao ndugu. Tupate kwa haraka wale wa Isiolo na Meru. Isiolo na Meru. Na Mchungaji Philip Kirimo tunamheshimu, ndio sababu amechukua muda kwa ushuhuda huo wa kanisa. Pastor Thuranira, karibu. Na iwapo umetoka Isiolo au Meru, karibu. Na nirudie tena, si nafasi ya ushuhuda, ni introduction, sawa? So tunashukuru huyu pia kwa kuongoza chuo cha Biblia pale upande wa Meru, na Mwalimu Kayongi ataweza kuwa introduce na kisha baadaye mtaketi. Thuranira, karibu.
Bwana asifiwe. Wale wa Isiolo, kwani mnaketi? Hamsikii Kiswahili? Okay. Wengine wanaweza kaa nyuma ya. Okay. Wengine wanakaa hapo. Bwana asifiwe. Hii ni timu kutoka Meru na Isiolo ambao tunafanya nao, na pia hawakuweza kuja wote kama lile. Tuko na kijana anaitwa Andrew, hakuweza kuingia pamoja nasi kwa sababu ya tatizo kidogo ya nauli, aliselewa hajakuja, na lakini anafanya kazi ya huduma pale Merille. Niangalie pande. Oh. Sawa sawa. Sitaona watu wangu lakini nitawaona. Sasa na pia Meru hatukuweza kuja wote, kuna wengine wakuja Lailoba hawakuweza kufaulu kuja, na pia Lebutu hakuweza kuja, na kuna kanisa zingine hazikukuja, lakini tuko nao. Sasa nitaanza kuintroduce wale tuko nao kwa hapa upande wa Isiolo. Upande wa Isiolo tuko wengi. Pia kuna mmoja wetu anafanya harusi hakuweza kuwa pamoja nasi wa Subiere, lakini pia tuko na kijana hapo ambao ametoka kanisa yake, lakini tumefungua kanisa jipya, anaitwa Julius. Wacha tu aseme jina zingine ni ngumu kwangu.
Praise God. Praise Almighty God. Majina naitwa Julius Lolim. Barikiwe. Oh, nimetoka kanisa inaitwa Aro Bible Baptist. Ni changa, imeanza tu juzi.
Ya South.
Ataja tu jina la kanisa.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mi kwa majina naitwa Ngadoi Joniso, nimeokoka, Kristo ni Bwana. Nashiriki na kanisa la Chumbiere. Mbarikiwe.
Bwana apewe sifa. Kwa majina ni Stephen Etelech, nashiriki kanisa ya Kunoit Baptist.
Bwana asifiwe. I'm Silas Kailiba kutoka Baptist Karama, Meru.
Bwana Yesu asifiwe. So my name is James Muturi, nimetoka upande wa Oringo. Huyu ndiye pastor wangu, mimi ndiye mdogo wake.
Bwana Yesu asifiwe. Majina yangu ni Eric Mureithi, ambapo nafanya kazi ya Mungu Isiolo, chini ya mchungaji Reverend Thuranira, kambi ya juu.
Bwana asifiwe. Naitwa David Kenywa, nimeokoka, Kristo ni Bwana. Na ndumu na kanisa ya Oringo Baptist Church.
Bwana asifiwe. Kwa majina ni Pastor Erastus Kaberia kutoka kule Maua, Meru.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe yote. Kwa majina ni James Herod, nimetoka Isiolo, Bonde ya Nasure, kanisa la Baptist Church. Barikiwe.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa majina naitwa Paul Eloto, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Nashiriki kanisa ya Laria Maui Bible Baptist.
Yes, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa majina naitwa John Nakoli, nimeokoka, nampenda Yesu ni Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Niko chini ya Stephen Baptist.
Kayongi Charles, kanisa la Kajai, mwalimu mmoja wa sehemu ya Meru.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina mimi naitwa Jacob Mithika, mchungaji katika kanisa ya Karama Bible Baptist Church.
Okay, Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Pastor Steven Nche, nadumu na kanisa ya Bible Baptist Kadhalwa uko upande wa Meru. Bwana apate wabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Praise the living God. Kwa majina naitwa Timothy Mongera. Kristo ni Bwana na ni Mwokozi wa maisha yangu. Bwana asifiwe. Kanisa ni Kanjayo Bible Baptist Church.
Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Fred Mukaria na hudumu na kanisa ya Kathelo Baptist Church chini ya Reverend Nse.
Praise the Lord. I'm Henry Francis Opio from Karama Baptist Church. God bless you.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Pastor Joseph Mireti kutoka Bible Baptist Mbaranga.
Thank you. Mugambi Kelvin is my name. I serve at Modara Bible Baptist and Moses Gikundi. Thank you.
Bwana asifiwe. Ninaitwa Moses Gikundi, missionary nilitoka sehemu ya Naibo na hudumu katika kanisa la Muthara Bible Baptist.
Bwana asifiwe. Majina ni Samson Mutabari, mchungaji kanisa inaitwa Mukuri Bible Baptist Church.
Bwana asifiwe. Majina naitwa Moses Nabea, pastor wa Bible Baptist Lailoba.
Bwana apewe sifa. Bwana asifiwe. Majina anaitwa Joseph Lobar, kanisa Adeli Bible Baptist Church.
Tuwapongeze wachungaji kwa makofi. Huyu wa mwisho, Rabal, unaweza kurudi hapa kidogo. Juzi huyu Joseph Labal, mtoto wake aliweza kuumwa na nyoka ikiwa usiku, lakini kwa neema ya Mungu, Mungu aliweza kumneemesha. Walienda hospitali Isiolo, ikasemekana mtoto hawezi kutibiwa mpaka pesa fulani ilipwe. Nashukuru Mungu kwa neema yake. Asante. Hawakujua kwa sababu aliumwa hapo nje kama na meno. So now I'm going to invite Pastor Kibera to come and he'll move us forward from there. Pastor.
Thank you very much. Hebu tupongeze kila mtu ambaye amefika hapa leo. Amen. God bless you. I am so, so excited. Nina furaha sana kuona wengi ambao wametoka Meru County. Tuna wengi kuliko tulivyokuwa nao February. Bwana apewe sifa. And also kusikia neema ya Mungu kwa huyu Bwana Robar tulimwombea wakati tulisikia juu ya mtoto wake na kwamba amepata heri hiyo ya uponyaji, ni neema ya Mungu. Amen. So this morning we want to ask Brother Sam Wambogo if he could come. And Pastor Larry Lamb is going to speak to us some more this morning. Karibu mchungaji. Welcome, Pastor.
Good morning.
Habari ya asubuhi.
It's a delight to be back. Let me turn that light on. There we go.
Ni furaha kuwaona siku ya pili.
It's a great delight and a privilege to be back with you brothers today.
Nashukuru sana kujumuika nanyi siku ya leo.
We're looking forward to a great day together.
Natumai kwamba tutakuwa na siku njema pamoja.
And as Pastor Seth and I have talked,
Na kama mchungaji Seth na mimi tulivyofundisha,
our hearts are full and rejoicing
mioyo yetu ina furaha kubwa
for just being with you.
kwa kuwa nanyi.
And today I want to speak to you for a few moments from 1 Corinthians 13:11.
Na leo nataka kuwazungumzia kutoka kwa Korintho wa kwanza 13 na 11.
I want to ask you to look at this passage, and we're going to talk about the one decision that will change your life forever.
Nataka tuangalie decision ambayo, uamuzi ambao unaweza fanya ambayo ni muhimu sana kwa maisha yako.
Is the text there?
Wakorintho wa kwanza 13 mstari wa 11. 1 Corinthians 13:11. Nilipokuwa mtoto mchanga, nalisema kama mtoto mchanga, nalifahamu kama mtoto mchanga, nalifikiri kama mtoto mchanga. Tokeo hapo nilipokuwa mtu mzima, nimeyabatilisha mambo ya kitoto.
This one decision
Huu uamuzi
could change your life forever.
inaweza badilisha maisha yako milele na milele.
The Apostle Paul said,
Paulo anasema,
when I was a child, I spoke, thought, and reasoned as a child.
wakati nilikuwa mtoto niliwaza, nilizungumza na nilitenda kama mtoto.
That would mean that my whole life was about me.
Kumaanisha kwamba maisha yangu yote yalikuwa kuhusu mimi mwenyewe.
But when I grew up,
Lakini wakati nilikuwa mkubwa,
there was a shift or change in my life.
kulikuwa na mabadiliko katika maisha yangu.
There are some people who grow up physically,
Kuna watu wanakuwa wakubwa kwa mwili,
but they don't grow up in maturity.
lakini hawakui kwa mawazo na tabia.
The people that we minister with
Watu ambao tunashirikiana nao kwa huduma
need us to grow up.
wanahitaji sisi kutuona tukikua kwa mawazo, kwa tabia na hata kwa mwili.
It's not good to be a pastor of a church
Si vizuri kuwa mchungaji wa kanisa
who speaks and thinks and reasons as a child.
Ambaye unazungumza, unawaza na unatenda kama mtoto.
Paul said, there was a time when I grew up.
Paulo anasema kuna wakati nilikuwa,
And he said that when I grew up, the speaking, thinking, and reasoning changed.
na anasema wakati alikuwa, mawazo yake, mazungumzo yake na tabia yake ilibadilika.
I put away childish things.
Aliwacha mambo ya kitoto.
I stopped talking like a child.
Aliacha kuzungumza kama mtoto.
I stopped acting like a child.
Aliwacha kutenda kama mtoto.
I stopped reasoning as a child.
Na akaanza kuwaza kama mtu mzima, akawacha utoto.
Paul doesn't give the age,
Paulo hapeani umri,
but rather the attitude that led to his decision.
lakini anapeana mtazamo ambao unaonesha kwamba amekuwa.
I've met some young men, 18 years old, who are very mature.
Amekutana na vijana ambao ni wa miaka 18 lakini wamehekimika sana kwa mawazo.
I've met men who are 58 and who are immature.
Lakini amepatana na wazee ambao ni miaka 58 lakini hawana hekima.
So it's not the age of growing up as well as it is the attitude of growing up.
Kwa hiyo si kuhusu miaka, bali ni kuwa uamuzi wa kuacha mambo ya utoto na kukua kuwa mtu mzima.
Paul says that when I grew up, something changed inside of me.
Paulo anasema alipokuwa kuna mambo yalibadilika ndani yake.
Speaking changed because my thinking changed.
Kuzungumza kwake kulibadilika kwa maana mawazo yake yalibadilika.
Thinking changed because my reasoning changed.
Mawazo yake yalibadilika kwa sababu alikuwa na uelewa tofauti.
And of these three things that Paul said,
Na mambo haya matatu ambayo Paulo alisema
it was demonstrated on the outside of my life of how I lived.
ilionekana kwa maisha yake alivyoishi.
Jesus said, whatever is in our hearts
Yesu alisema chochote ambacho kiko ndani ya mioyo yetu itatoka kutoka kwa vinywa vyetu.
comes out of our mouths. When you talk to others, do people hear maturity in your talk?
Wakati unazungumza, je, watu wanasikia hekima kutoka kwa maneno yako?
I want to give you three maturity markers in life
Nataka nikupe mambo matatu ambayo yanaweza onyesha labda uko na hekima katika maisha yako.
from this text from Paul in 1 Corinthians 13.
Kutoka kwa hili somo ambalo tumesoma kwa Wakorintho.
And what we're talking about this morning is
Na jambo ambalo tunazungumzia leo asubuhi ni
the one decision that could change my life forever.
uamuzi mmoja ambayo inaweza badilisha maisha yako milele na milele.
And that is the day I decide to grow up.
Na hiyo ni ile siku unaamua kukua.
So, maturity marker number one is this.
Kwa hiyo njia moja ambayo tunajua mtu ako na hekima ni hii.
The decision to move forward in maturity is follow through.
Uamuzi wa kwanza wa kuwa mtu mzima ni kuamua umeamua kuondoka.
And I get that from the phrase,
Na hiyo anaitoa katika msemo
I put away.
nimewachana nayo.
There was a day Paul said, I'm done with immature things.
Kuna wakati Paulo alisema nimewachana mambo ambayo ni ya watoto.
Was there someone else talking to him about it?
Kuna mtu mwingine alikuwa anamzungumzia kuhusu hili?
Was he going through something?
Je, kuna jambo ambalo alikuwa anapitia katika maisha yake?
Did the Spirit of God impress upon his heart
Au ni Roho wa Mtakatifu alimgusa moyo wake?
that today's the day?
Kwamba leo ndio siku nawacha mambo ambayo ni ya utoto,
And I'm going to put away childish things.
na nitawacha mambo ambayo hampendezi Mungu au mambo ya kitoto.
Let me ask you a question.
Labda nikuulize swali.
Is there a childish thing you need to put away?
Kuna jambo lolote ambalo unajua ni la kitoto katika maisha yako ambalo unafaa kuachana nalo?
For Paul said, he said it was the way I talked.
Kwa kuwa Paulo alisema ni mimi, kwangu mimi Paulo ilikuwa ni vile nilizungumza kama mtoto.
Let's read Proverbs chapter 4, verse 24.
Tusome Mithali 4:24. Inasema, kinywa cha ukaidi ukitenge nawe, na midomo ya upotovu uiweke mbali nawe.
The text talks about to avoid perverse talk
Inasema tuache ukaidi kwenye maneno yetu
and stay away from corrupt speech.
na tuache kuzungumza mambo ya upotovu.
Again, Jesus said these words.
Na pia Yesu alisema mambo haya.
Whatever is in your heart will come out of your mouth.
Chochote kilicho moyoni mwako kitatoka kwa kinywa chako kwa maneno.
I believe that the people we lead in our churches
Naamini kwamba watu ambao tunaongoza katika makanisa yetu
need to be around men
wanahitaji kuwa pamoja na wanaume
who put away perverse speech
ambao hawana maneno ya ukaidi au ya upotovu,
and speak with maturity.
lakini wanaongea kwa hekima.
So the question I would ask all of us today,
Kwa hiyo swali ambalo najiuliza nyinyi na pia najiuliza mimi mwenyewe,
are there patterns of speech
kuna mahali tunazungumza au kutoa maneno
that need to be deleted
ambayo tungependa kuyafutilia mbali
out of my vocabulary?
kutokana na uzoea wetu wa kuzungumza kila siku?
Paul said, I put away.
Paulo anasema niliwacha.
He did it,
Aliwafanya
and he took responsibility for the way he spoke.
na akakuwa mwepesi sana, akakuwa anajichunga sana anavyozungumza.
So as you think about your pattern of speech today
Kwa hiyo ukifikiria wewe unavyozungumza na watu, na wakati unazungumza na watu maneno gani unayatoa, unakuwa kidogo unajichunga.
and how you talk, are there some areas that you go, I need to stop talking like that?
Je, kuna mahali ambapo unafaa kusema kwamba sifai kuzungumza namna hii?
Because people are always listening.
Kwa sababu watu wanakusikiliza na wanakutazama wewe.
And if we say some things
Na kuna mambo tukisema
that offend someone,
ambayo yanachukiza wengine,
or the Spirit of God says that's not right,
au Roho wa Mtakatifu anakuambia ulivyozungumza hainipendezi ama haimpendezi Mungu,
the wise thing to do,
jambo la hekima kufanya.
the mature thing to do,
Mtu ambaye amekuwa kitu anazofanya, kitu ambacho kitampendeza Mungu wewe kufanya,
the godly thing to do, would be to go to the person and make it right.
ni kwenda kwa yule mtu ambaye umezungumza jambo baya au lililomkwaza na kuweka mambo sawa.
If I said something to Pastor John
Kama atasema jambo kwa mchungaji John
and he was offended by what I said,
na limemchukiza jambo ambalo nimemsemea,
and the Holy Spirit convicts me about what I said,
na Roho Mtakatifu ananiongoza kwamba nimefanya kosa kwa kuzungumza,
I don't need to go to talk to that brother, that brother, that brother, that brother.
sihitaji kwenda kuambia kila mtu,
I need to go talk to John.
nahitaji kwenda kwa John kuweka mambo sawa na niweze kuomba msamaha ili tuweze kuwa sawa.
I need to make it right. That's what mature men do.
Hivyo ndivyo watu wenye hekima wanafanya.
Paul said, I put away childish things.
Paulo akasema mimi mambo ya kitoto nimeamua kuacha.
And he made the decision one day, he said, I'm done with that way of living.
Na ilifika siku akasema kutoka leo mimi nimeamua kuacha.
And so the first maturity principle
Kwa hiyo kanuni ya kwanza ya kuonyesha kwamba umekuwa mtu mzima kiroho
is that I made the decision.
ni kwamba umefanya uamuzi.
I'm not going back to be a child.
Sitarudi tena kwa tabia za kale.
I'm going to be mature.
Mimi nitakuwa mtu mzima katika Kristo.
If you were to look at your life
Kama ukiangalia maisha yako binafsi
and you'd say, God, what are some areas
na umuulize Mungu, ni sehemu gani katika maisha yangu
that I need to mature in?
nahitaji kubadilika niwe mtu mzima kiroho, niachane na mambo ya kitoto?
I can't ask someone else
Siwezi uliza mtu mwingine
to make me mature.
kunisaidia mimi kupata hekima na kukua, isipokuwa
Here's one thing you'll always find in a mature person.
kuna jambo utaliona kwa mtu ambaye amekua.
They take personal responsibility.
Huwa wanakubali kuwajibika.
You're doing good.
Anasema kidogo najaribu.
Better than my Swahili. So principle number 2 is this.
Kanuni ya pili ni hii.
Mature thinking
Kufikiria mawazo ya hekima
gets placed into all facets of life.
inahitajika katika sehemu zote za maisha ya mwanadamu.
Psalm 104 verse 33 says this.
Zaburi 104:30 inasema hivi. Take team. Psalms 104:34. Zaburi 104:34.
I hope I wrote it down.
Yes, you did. Zaburi 104:34.
Soma. Kutafakari kwangu na kuwe kutamu kwake, mimi nitamfurahia Bwana. Kutafakari kwangu na kuwe kutamu kwake, mimi nitamfurahia Bwana.
Do you see how the psalmist said about thinking?
Mmesikia anavyozungumza kuhusu mawazo yetu.
May all my thoughts be pleasing to him.
Mawazo yetu yawe matamu kwake.
A mature man would do something like this.
Mtu ambaye amekuwa ama ako na hekima angefanya kitu kama hiki.
If my thoughts are not right,
Ikiwa mawazo yangu hayako sawa,
I'm going to recognize it,
nitaweza kufahamu kwamba mawazo yangu hayako sawa
and I'm going to start thinking right.
na nitabadilisha, nijaribu kupata mawazo ambayo yanampendeza Mungu.
Those are adjustments that we will have to do our whole life.
Hili ni jambo ambalo kwa maisha yetu tutafanya kila wakati.
So the question we should ask this morning is this.
Kwa hiyo swali ambalo tunafaa kujiuliza asubuhi ya leo ni hili:
How do mature men think?
watu ambao wamekuwa kiroho wanawaza vipi?
I have a couple of thoughts about that.
Niko na mawazo kadhaa kuhusu hili.
I've discovered that mature men think
Nimekuja kugundua kwamba watu ambao wamekuwa wanawaza
about God's kingdom.
kuhusu ufalme wa Mungu.
What is God doing?
Mungu anafanya nini?
What does God want to do in this church?
Mungu atafanya nini katika kanisa hili?
How does God want to use me here?
Mungu anataka kunitumia vipi katika huduma hii?
How can I pray for the lost?
Ninaweza fanya vipi kuwaombea ambao wamepotea?
So mature men are thinking about heavenly things, not just earthly things.
Kwa hiyo watu ambao wamekuwa wanawaza mambo ya mbinguni, si mambo tu ya dunia.
A mature man would be asking,
Mtu ambaye amekuwa atajiuliza,
God, how do you want to grow this church?
Mungu unapenda vipi tukuze hii kanisa?
I believe a mature man thinks Jesus first.
Naamini kwamba mtu amekuwa anawaza Kristo kwanza.
When I was in seminary in Virginia,
Wakati alikuwa ako katika chuo cha mafunzo kule Virginia, US,
the pastor that I had had a little pin he wore on his lapel.
mchungaji wake kuna kitu alikuwa amevaa kwenye suti yake, na ilikuwa na maneno mawili:
It was only two words: Jesus first.
Yesu kwanza.
You're studying for a sermon.
Labda unasomea kuhubiri, Yesu kwanza.
Jesus first. A Bible open to somebody who may be close to salvation.
Labda unataka kumzungumzia mtu ambaye ako karibu kuokoka, Yesu kwanza.
Jesus first. My family,
Katika familia yangu, Yesu kwanza.
Jesus first. Relationship with other brothers,
Katika mahusiano yetu na ndugu wengine, Yesu awe kwanza.
Jesus first. The time I have in each day,
Kila siku, kila nyakati naishi, Yesu awe kwanza.
Jesus first. What did Jesus say?
Yesu alisema nini?
Seek first the kingdom of God.
Na tuutafute ufalme wake kwanza.
They're singing for the sermon.
Anasema wanaimbia kanisa.
I don't think so, though.
Lakini alikuwa na
Children think,
watoto, mawazo yao
serve me.
nihudumieni mimi. Wao wanavyotaka ni kila kitu ni kuhusu wao binafsi.
Mature people think
Lakini watu ambao wamekuwa wanafikiria kuhusu wengine.
others. So in a mature man's life, he's thinking this:
Kwa hiyo katika mtu ambaye amekuwa anawaza haya,
God's kingdom.
ufalme wa Mungu.
Here's a fun thing about God's kingdom.
Hili ndio jambo la kufurahisha kuhusu ufalme wa Mungu.
Whether you're in Kenya or America or some other part of the world,
Haijalishi uko wapi duniani,
God's word touches the lives of people.
neno la Mungu linawagusa wote ambao watatengamana nalo.
The second thing about mature men is they think this:
Jambo la pili ambao kuhusu watu ambao wamekuwa wenye hekima ni hili:
personal development or personal growth is a daily decision.
wanafanya uamuzi wa kuamua kukua kila siku.
We can't get away from that idea.
Hatuwezi kukwepa hili.
Some of you brothers serve the Lord in remote areas.
Kuna wengine wenu huduma zenu ni sehemu ambazo ni gumu na hazipendezi kama huku mjini.
And so what are you going to do?
Na utafanya kitu gani?
You get your Bible and maybe some other books,
Unachukua Biblia yako na unachukua labda vitabu vingine
and you train yourself to be godly.
na unajifunza kufanya mambo ambayo yanampendeza Mungu.
That's what Paul told Timothy.
Hivyo ndio Paulo alisema.
A mentor of mine named Elmer Towns
Kuna mtu ambaye alikuwa ni mwalimu wake,
said to me one time,
alimsemea hivi siku moja.
he said, "Larry, the secret to your success
Alimwambia, Larry, siri ya kufanikiwa kwako
lies in your daily habits."
inategemea na tabia zako za kila siku.
Did you get that?
Mlishika hilo?
The secret to your success
Siri ya kufanikiwa kwako
lies in your daily habits.
inategemea na tabia zako za kila siku.
Daily decisions
Kila siku uamuzi unaofanya
will fuel personal development.
itasaidia kukua kwako.
Here's another question for us.
Niko na swali lingine kwetu sisi wote.
Whose responsibility
Ni jukumu la nani
is it to personally develop and grow?
kufanya wewe ukue?
I've got to make that decision.
Lazima mimi mwenyewe nifanye uamuzi huo.
When someone's not growing personally, spiritually in their lives,
Ikiwa wewe mwenyewe umeamua hutakuwa kiroho,
sometimes they blame their circumstances.
ni rahisi kulaumu mambo ambayo yanafanyika.
They can blame other people.
Unaweza laumu wengine,
They can blame the church they're in.
unaweza laumu kanisa.
Well, if I was in a better church,
Labda kama ningekuwa kanisa bora lenye resources zaidi, labda ningekuwa katika kanisa lenye uwezo na likubwa zaidi, au labda ningekuwa katika kanisa dogo zaidi.
if I was in a bigger church, or if I were in a smaller church, they're always making excuses why they can't grow.
Wanatafuta sababu ya kusema kwa nini hawakui.
But see, that's what children do.
Lakini hiyo ni watoto wanafaa kufanya hivyo.
It's the 1 Timothy 4, verse 7 verse again that says,
Timotheo inasema Filipi 4:7.
1 Timothy 4.
Timotheo 4:1 hadi 16. Bali hadithi za kizee zisizokuwa na za dini uzikatae, nawe ujizoeze kupata utauwa.
The two words that stand out to me in that verse are train
Mambo ambayo yananishika kwa mawazo yangu ni cha kwanza ni kujifunza,
and then yourself,
alafu mimi mwenyewe,
and then what's the result on the backside of that verse?
alafu ni matokeo gani napata kutoka kujifunza,
To be godly.
kukua mtu ambaye anampendeza Mungu, tabia yake inakubaliana na mambo ambayo Biblia inafunza.
The word train is to prepare for an athletic event.
Wakati tunafanya mazoezi, kwa mfano kwa wale ambao wanakimbia,
And every day is a competition.
na labda kila siku inakuwa ni kama kushindana.
You may say, well, I'm not in competition with anyone.
Labda unaweza jiambia mimi sishindani na mtu yeyote.
And yet the Word of God tells us
Lakini neno la Mungu linasema
that we're in a war with Satan.
kwamba tuko katika vita na yule muovu,
And we're not wrestling against flesh and blood,
kwamba hatupigani na mwili na damu, lakini kuna adui ambaye tunamfahamu,
but there's a real enemy who would love to take each of you, me, Pastor Seth, take us out.
ambaye angependa kutumaliza sisi wote.
The final principle is this.
Kanuni ya mwisho ni hii:
Reasoning throughout life
kuwaza kwetu katika maisha
is based on what is wise.
inafaa iongozwe na jambo gani ni la hekima.
Now, another question for us is this.
Na swali ambalo ningependa tujiulize
How do we know what is wise?
ni vipi tunajua jambo ni la hekima?
How do you get wisdom?
Au ni vipi tutapata hekima?
Let's read Proverbs chapter 1, verse 7.
Wacha tusome Zaburi moja, Mithali 1:7. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, bali wapumbavu hudharau hekima na adabu.
Where's the beginning of wisdom?
Ni nini chanzo cha hekima?
By the fearless pursuit
Lakini ni kumcha Mungu
of reading and studying God's word,
kwa kusoma na kuamini neno la Mungu,
and that is a decision
na hiyo ndio uamuzi
what wise men do,
ambapo mtu wa hekima anaweza fanya, Hilo ndio mambo, hicho ndio kitu cha hekima mtu anaweza kufanya.
what wise people do. Here's a few questions when it comes to wisdom.
Niko na maswali kadha kwetu sisi. Ikifika ni maswala ya hekima.
Should I do what's expected of me?
Je, ninafaa kufanya kitu ambacho mnategemea nifanye?
The answer is yes, I should do what's expected of me.
Ndio. Yes, kitu ambacho unafaa kutegemea ufanye, unafaa ufanye.
Should I serve my flesh or subdue my flesh?
Nafaa nifuate vile mwili unataka ama mimi nafaa kuzuia mwili?
I should subdue it.
Ninafaa kuzuia mwili kuniongoza.
So those are the decision-making process that mature people go through.
Kwa hiyo ni mawazo ambayo mtu mwenye hekima anafaa inamsonga kila wakati.
Those of us who are married,
Kwa wale wenu ambao mmebarikiwa na ndoa,
easy question.
ni swali rahisi.
Should I honor my wife?
Je, unafaa kumheshimu mkeo?
Yes, we should do that.
Ndio, unafaa kumheshimu mkeo. Unafaa kufanya hivyo.
Should I distance myself from distracting people?
Je, ninafaa kujitenga na watu ambao hawafai?
The answer is yes.
Jibu ni ndio, unafaa kujitenga na watu ambao hawafai.
So Paul said there came a point
Kwa hiyo Paulo anasema ilifika wakati katika maisha yake,
in my life where speaking, thinking, and reasoning
wakati kuzungumza, kuwaza na hata kutenda
lost its appeal to me.
kwa kitoto alikosa raha ya kufanya mambo ambayo yamfurahishi Mungu.
It's almost like he had a box,
Ni kama kwa mfano labda alikuwa na sanduku
and he said, here are the childish thoughts I had.
na akasema katika hili sanduku ndio mambo ya kitoto niliyokuwa nayo.
Puts them in there. Here are the childish ways of thinking.
Hivi ndivyo nilikuwa nawaza kwa jinsia za kitoto.
Here are my childish actions.
Matendo yangu ambayo yalikuwa ya kitoto ndio haya nimeweka katika sanduku hili.
This is my childish speaking.
Hivi ndivyo nilikuwa nazungumza kama mtoto.
I put it in this box,
Nimeweka katika sanduku hili.
put tape all over it,
Akaweza kuifunga na kamba na akaitupilia mbali.
and I threw it away. Are there some things in your life this morning that you would say, I think I've been acting like a child?
Je, kuna mambo katika maisha yako ambayo ukiwaza ama ukiangalia nyuma unasema kidogo nahisi haya sio mambo ya hekima ambayo nafanya?
It may not always come out quickly,
Labda haitakuwa rahisi wewe kuyagundua,
but I've been around enough pastors in my life,
lakini nimekuwa karibu na wachungaji wengi katika maisha yangu, na yeye pia ni mmoja wao,
and I am one, and I've been around pastors who will compare themselves.
na pia nimejaribu saa nyingine kujilinganisha na wengine nimeona wakijilinganisha.
And if they're around another pastor whose church is doing real well,
Na akiwa pamoja na kanisa la mchungaji mwingine ambalo linafanya bora zaidi,
they can think, I'm not doing a very good job.
anaweza kujihisi kama ambaye yeye ni mdogo ama anakosa kufanya vizuri, anakuwa anakwazwa na mwingine kufanya bora kumliko.
And if I get around a pastor who is struggling,
Na labda nikikutana na mchungaji ambaye kidogo anapitia matatizo ya maisha,
childish thinking can be,
swala la mawazo ya kitoto yatakuwa labda kama hivi,
I'm a little better than you.
labda mimi ni bora kumliko huyu.
Those are childish thoughts.
Hayo ni mawazo ya kitoto.
Those are fleshly thoughts.
Hayo ni mawazo ya mwili.
I would encourage you this morning
Ningependa kuwahimiza asubuhi hii
to make a list
uorodheshe
and say, these are the thoughts I've been having.
kwamba haya ndiyo mawazo ambayo nimekuwa nayo.
This is the way I've been speaking.
Hivi ndivyo nimekuwa nikizungumza
And this is how I've been reasoning in my life.
na hivi ndivyo nimekuwa nikifanya mawazo yangu mpaka nafanya uamuzi wangu namna hii.
Maybe there's a change, one or two, that need to be taken in your life.
Labda kuna sehemu unafaa kubadilisha katika orodha hiyo.
I've done this before.
Nimejaribu hili hapo awali na labda nitafanya tena,
Probably do it again. But I make a list,
kwamba naorodhesha
and then I say this: Holy Spirit, help me.
alafu najiuliza, Roho Mtakatifu niongoze.
I don't want to be a baby pastor. I don't want to be a baby pastor in a church.
Sitaki kuwa mchungaji mtoto katika kanisa.
Make a list.
Orodhesha,
Ask another brother to help you.
uliza ndugu yako ambaye unamwamini wa karibu, hebu nisaidie kwa haya.
It takes a lot of humility
Inaonyesha unyenyekevu mkubwa
to confess to another brother,
wakati unazungumza kwa ndugu yako makosa yako,
these are some things I need to work on in my life.
kwamba kuna mambo ambayo katika maisha yangu ningependa mnisaidie kwa maombi niweze kuyarekebisha.
Make your list
Orodhesha mambo ambayo alafu muyaombee.
and pray over them. Paul said there was a time,
Paulo anasema kuna wakati,
and for some of you,
na labda kwa wengine wetu,
today is your time.
labda leo ni siku ya wewe kufanya uamuzi huo.
I'd like to know from Paul's perspective
Labda ningependa uangalie katika mtazamo wa Paulo,
what he was going through in his life
ni nini alikuwa anapitia katika maisha yake
when he wrote under the inspiration of the Holy Spirit,
wakati ilifikia akiongozwa na Roho Mtakatifu akafanya uamuzi huu,
there was a time
kwamba ilikuwa ni
when I stopped reasoning, thinking, and speaking like a child.
wakati ulifika akaamua atawacha kuzungumza, kuwaza na kutenda kama mtoto,
He deliberately put them away.
kwamba aliamua nitawacha.
Almost like saying this, it's a new day.
Ni kama kusema hivi, ni siku mpya, nimeamua kukua mkubwa, nataka kuwa mtu tofauti,
I want to grow up. I want to be a different man. I want to pray differently.
nataka kuomba tofauti, nataka kuanza kusoma Biblia tofauti,
I want to study this book differently. I want to get alone with God.
nataka kukua peke yangu na Mungu,
I want to make better use of my time.
nataka kutumia muda wangu bora zaidi kwa hekima.
I'll close with this quote from a man that I know.
Nitafunga kwa msemo huu kwa rafiki yangu mmoja namfahamu,
And he said, in life,
na alisema kwa maisha
we are either preparing
labda tunaweza kuwa tunajitayarisha
or we are repairing.
au tutakuwa tunarekebisha.
You see the difference?
Mnaona tofauti?
I'm preparing for the day.
Naweza kuwa natayarisha kuhusu siku fulani,
I'm preparing for Sunday.
ninajitayarisha kuhusu Jumapili,
I'm preparing to go back to my village
naweza kuwa najitayarisha kurudi kijijini kwetu
or my town
au mjini kwetu au labda katika mji wetu,
or community. And I don't want to go back the same.
na sitaki kurudi kama nilivyokuwa hapo awali.
I want to be a different man.
Nataka kuwa mtu bora zaidi.
I want to be God's man.
Nataka kuwa mtu ambaye anampendeza Mungu, ambaye anaweza kuitwa mtu au mwana wa Mungu.
Not in pride,
Si kwa kiburi, lakini kwa unyenyekevu mkubwa.
but in humility. I want to ask God today
Nataka kumuomba Mungu leo
to shape my heart to his heart.
kwamba abadilishe moyo wangu uwe kama moyo wake,
And the result of that will be
na matokeo yake yatakuwa hivi
that my language begins to change.
kwamba lugha yangu itabadilika, mawazo yangu yatabadilika, na rafiki yangu,
My thoughts begin to change. And friend, when my thoughts change,
na mawazo yangu yakibadilika,
my actions change.
mienendo na tabia zangu zitabadilika.
I believe this, that when we get around other maturing men,
Naamini kwamba tunapokutana na watu ambao wamekuwa na wenye hekima,
they will influence us.
wao wanaweza kutusaidia sisi kukua.
In fact, when you're around mature men,
Wakati unakuwa karibu na wazee wenye hekima,
they will never need to tell you they're mature.
hawatahitaji kukuambia wao wako na hekima.
It's kind of like this.
Ni kama hivi,
If you're a godly man,
ikiwa wewe ni mcha Mungu,
you'll never have to tell anyone.
hautahitaji kuambia mtu kwamba wewe ni mcha Mungu.
If you love God's word,
Ikiwa unapenda neno la Mungu,
you'll never have to get up and tell people you love God's word.
hauhitaji kuambia watu kwamba unapenda neno la Mungu.
You can say that, but it's usually demonstrated the way you live your life.
Labda unaweza sema, lakini watu wataiona bila hata wewe kusema.
I want to encourage all of you this day.
Na ningependa kuwahimiza asubuhi njema,
As you listen to these messages from myself and Pastor Seth and perhaps other men,
wakati unapata mafunzo haya,
take away one or two things from each message
jaribu uchukue jambo moja au lingine ambalo Roho anakuongoza
and say, Holy Spirit,
na useme kwamba Roho nisaidie,
where do I need to make adjustments in my life?
ni wapi katika maisha yangu nafaa kufanya mabadiliko.
Paul said this:
Paulo alisema hivi,
there was a day
kulikuwa na siku
when the things of being a child
ambapo niliamua mambo ya Ya utoto
no longer appealed to me.
hayanifurahishi tena mimi maishani mwangu.
I grew up.
Nikaamua kukua.
Let's pray.
Na tuombe.
Gracious Father, thank you for this day. Thank you for these brothers. Thank you for the sacrifices that were made for all of us to be here together today. And I pray that whatever area in our life that you would be calling us to grow up in, may we follow through. We thank you for the Word of God. Thank you that it reminds us every day that we're covered under the canopy of your grace. And may you bless these brothers in the ministries they're involved in, the places they lead, the people they lead. May they shepherd well your flock. And as we go through our day this day, this Tuesday, may we be reminded that this is a unique day, never to be repeated again. Help us to think well today, and love well, and serve well, and to rejoice over the fact that you have called us to do something in your kingdom that is beyond our ability, and so we need you. In Jesus' name, amen.
Thank you so much, Pastor Lamb, for the teachings that you've taught us from yesterday. The 383, three statements about God's calling, the 8 principles of an obedient leader, and today we've learned about the 3 marks of maturity in our lives. Thank you so much. We've been blessed, and I believe that our lives and ministries will never be the same again. Thank you, and may God bless you. I want to invite Pastor John Longisa to come and close our session with a word of prayer and also pray for tea. And thereafter, we'll come back for the second session. So, Pastor John, please.
You please stand up. Let's stand up and pray and go for a cup of tea. Dear Lord our God, once more again we humble ourselves before you. God, you have ministered to us since yesterday and even today. God, as we are meditating the word which we have been taught yesterday and today, help us, Lord, to be humble and look at our life and see where we have gone wrong, where we need to correct according to your word. Lord, help us, because that should be the purpose of gathering together to listen from God, that we can be sanctified and be clean, ready to be used by you. God, we are not that good enough or perfect enough. We always seek that and go for it. God, help us. God bless your servants, Seth and Brother Larry, for the sacrifice of coming over this side, using their resources and using their time to minister to us. God, I pray that you'll every single pastor for coming here to receive this word that's going to be helpful in his life and the family and also the ministry. As you are going to take a cup of tea, bless us, Lord. Bless the cup of tea and bless the rest of the section and the rest of the day. Lead us every single step that will be blessed by you. In Jesus' name I pray. Amen.